Sisi tuko stesheni hapa asubuhi tunazungumza na mashabiki tuwasikie wao maoni yao ni wapi, lakini tuko na Nasoro wa Yanga hapa na wadau wengine wa soka wengi hapa wamejitokeza hapa, kila mmoja atachangia kwa upande wake. Lakini kwanza tuangaze mchezo wenyewe ulikuwa namna gani jana, Nasoro?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele mpaka leo. La pili, natoa pongezi kwa wachezaji wa Yanga Afrika kwa kwenda kuchukua kombe. La pili, napeleka pongezi kwa viongozi wa Yanga Afrika wote, hili ni pongezi. Alafu pongezi kwa wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga Afrika wote kuwa kitu kimoja mwanzo hadi mwisho. Kama tunagoma tunagoma wote, kama tunacheza tunacheza wote. Hii ndio Yanga tuliyokuwa tunaitaka, na tunapongezana. Ligi inavyoanza, kuna tamko tuliongea, tulisema tunahakikisha Simba achukui kombe lolote mpaka mwisho wa msimu, na hili tumefanikiwa. Tunakuja kwenye mechi ya dabi. Mechi ya dabi, mimi mmoja wapo nilianza kutoa ahadi mapema. Niliwaambia watu, baadhi ya waandishi walikuwepo hapo, kama kuna beki wa Simba watazuia ndani ya dakika 90 Yanga hajapata goli, mimi nitatembea uchi kutoka stesheni mpaka Mbagala. Na klipu zipo, naona jana usiku zimetambaa sana, na watu wengine wananipigia simu wananiuliza kwa nini uliongea hivyo. Mimi niliongea, niliwaangalia Simba mechi nyingi na nikaangalia timu yangu, nikaona Simba ni wazito mabeki wao. Kama Yanga wataamua kupresi lazima goli litapatikana. Hicho ndicho kitu kilichoenda kutokea ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa. Mimi natoa malalamiko kwa waamuzi. Kuna watu wanawasifia, kuna watu wanania, lakini mimi malalamiko natoa kwa waamuzi. Waamuzi wametoka huko, wamekuja hapa, wamekuja kulipwa hela. Kwa hiyo kwenye ukweli, weka ukweli, waamuzi wametuangusha jana. Kamara ilibidi achukue kadi nyekundu atoke nje. Fair mpira, Kamara jana ilibidi achukue umeme. Ila waamuzi wakabalansi mechi. Ila haina shaka sisi tushashinda, tumechukua ubingwa. Sisi Simba tushawazoea kwa sababu ndani ya mwaka huu tumeweka rekodi. Tumechukua pointi 82, magoli 83. Ligi hii tokea ianze haijawahi kutokea vitu kama hivyo. Hii ni rekodi kubwa tumeenda kuiweka. Tumeenda kuweka, tumechukua baki tu baki mara nne. Mara nne hizi baki tu baki, tumemfunga Simba baki tu baki mara 5 ndani ya uongozi wa Mangungu. Hii nadhani historia hii itakuja kuvunjwa labda sisi tukishakuwa tayari tushakufa. Na sisi tunafurahi tumewapa somo Simba, tena mashabiki wao wale wenye vichwa vigumu. Kipindi cha usajili wanadanganywa, wanaambiwa wanasajiliwa vijana, kumbe wanasajiliwa wazee. Jana imeenda kuonekana vijana nani, wazee nani. Wale ndio tulikuwa tunaambiwa Kajenjere. Wale tulikuwa tunaambiwa na miaka 22, 23. Kweli ndio wale Kajenjere?
Kina Elie Mpanzu.
Kama unakumbuka usajili, Simba alikuwa anatuambia ameenda kusajili vijana 23, 22. Nikuulize Kajenjere, ndio wale? Kwa sababu watu wanashindwa hata kukimbia miguuni kama wamefunga mawe. Tuliwaambia huwezi ukapata pointi za mezani kama hujamkaba Pacome Zouzoua.
Lakini ukiangalia mfumo ulivyokuwa ukienda, Simba waliamua kuposti picha zao wakiwaonyesha kwamba wachezaji wamelala. Ina maana mechi ya dabi wao hawakuwa wakiiwazia, na ndio maana wachezaji walicheza chini ya kiwango kama vile ulivyoona.
Wewe ukiniambia Simba mechi ya dabi hajawazia, mimi siwezi kukukubalia. Simba aliko kitu alichokuwa anakifanya kuinyima Yanga mapato. Na labda niwaambie, Yanga si hatuangalii mapato, si tunaangalia kuwafunga Yanga, kuwafunga Simba. Kwa sababu Simba wamejificha, wao ndio wamesababisha mashabiki wao wasiende, ila sio sisi. Sisi Simba kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe utapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Hili tumepeleka fundisho. Kuna vishanshata wengi wanaisifia sifia Simba ambaye hawaijui Simba ilivyo, ndio tunawaonyesha hivi ndio Simba ilivyo. Na hii ndio Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko.
Walidanganywa na wao wakaenda huko kukimbilia na kusifia baadhi ya wachezaji kuwa wamesajiliwa vijana, kumbe wamesajiliwa wazee. Wengine kila siku wananyoa vipara.
Lakini kwa upande wa Simba hawajapoteza. Hata msimu ulivyokuwa unaanza wa 24-25 walisema kwamba wao wapo kwa ajili ya kuijenga timu na sio kwa ajili ya ushindani wa moja kwa moja. Na katika kuijenga kwao timu kuna matokeo mazuri ambayo waliyapata. Ukiangalia katika shirikisho walifanikiwa kufika mpaka fainali, japokuwa hawakupata ubingwa, hawakupata nafasi ya kuchukua kombe. Na ukirudi katika ligi pia wameshika nafasi ya pili, sio mbaya pia hiyo kwao.
Hili nataka nikujibu vizuri sana. Unaniambia Simba inajenga timu ina miaka mingapi? Simba imeanzishwa lini?
Ina miaka zaidi ya 80.
Simba ina karibuni miaka 82. Sasa kama Simba anajenga timu, sawa, na Mbeya City atajenga nini? Hii ni propaganda za viongozi wa Simba kwenda kuagea mashabiki wao, na mashabiki wao walivyokuwa na akili finyu wanashika kichwani. Huwezi ukaenda kujenga timu ina miaka 82. Unajengaje timu ina miaka 82?
Baada ya kufukuza kikosi chote.
Nasoro anasema bana, kipato kinaleta majivuno. Mashabiki ni wengi kweli hapa stesheni, lakini wote wanakusikiliza wewe. Ongea unavyotaka wewe, kwa sababu tayari umepata. Lakini tuambie, jana Simba walikuwa bora maeneo gani katikati ya uwanja?
Simba sijaona bora sehemu yoyote, kwa sababu Simba amekamatwa mchezo mwanzo mwisho. Ubora unaupata wapi? Wamezidiwa kila kitu. Ball position wamezidi Yanga, shoot on target wamezidi Yanga, no target wamezidi Yanga, kona wamezidi Yanga, kupiga pasi Yanga. Sasa unaona ubora wapi? Mimi nataka nikuulizeni kitu kimoja. Tuliambiwa sisi hatuwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Jana alicheza hajacheza?
Alicheza.
Alivaa namba ngapi? Maana mimi sijamuona uwanjani. Alivaa namba ngapi?
Alionekana bwana.
Alikuwepo? Mimi sijamuona kwa sababu maana tuliambiwa sisi hatuwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Alikuwepo
She wangu, nilikwambia Simba hawezi kugoma mechi. Simba ukimnunulia chips na kuku anakuja.
Simba.
Simba hawezi kugoma mechi. Simba ukimnunulia chips na kuku anakuja. Ndio maana umeona jana amegoma goma, amekuja. Alipokuja akaja akachukua mbili zake. Kaondoka, waende tena wafanye usajili tena, waambie tena ndugu zao wanasajili vijana, kumbe wanasajili wazee. Na sisi tunawaambia wakienda tena kufanya usajili wa hovyo watakuja kuumia, kwa sababu Yanga ya mwakani ni bora kuliko hii.
Sasa wakati tunazungumza hapa mamia ya watu wanatutazama, lakini pia tungependa pia wasizungumze watu wa Yanga peke yake, tuwapate na watu wa Simba na wenyewe tuwasikie na wenyewe maoni yao, kwa sababu timu zilikuwa ziko mbili. Tuendelee na Soro.
Kama wapo watakuja, kama wana cha kuongea, kwa sababu kapigwa mara 5, ubingwa watu wamechukua mikononi mwake. Kama hivyo Simba mwambie aje, si hatumkatazi.
Tuzungumzie ubora wa mwalimu Fadlu Davids kwa namna ambavyo umemtazama kwa msimu huu, na jana tumemsikia anasema asilimia kubwa kikosi chake ni kichanga, kwa maana ya kwamba wachezaji wengi wamesajiliwa msimu huu, na akawapongeza Yanga kwa kuwa na wachezaji ambao ni wagumu, wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi, lakini yeye kikosi chake bado ni kichanga.
Mimi kuna moja tu namsifia alivyoongea akaikubali Yanga timu kubwa. Pale nikajua kumbe akili sasa inamrudia. Kwa sababu tarehe 15, kabla tarehe 15 aliongea na wahitaji Yanga kama ulimsikiliza. Ila jana baada ya mechi kuongea, baada ya mechi kuisha, yeye mwenyewe akaongea kwa Yanga ina wachezaji na Yanga timu kubwa. Ndio tulitaka hivi. Engineer Hersi aliongea kuna muda utafika nchi mzima wataizungumzia Yanga. Ndio muda umefika kama leo. Wenyewe watu wa Simba wakikaa hapa wanaizungumzia Yanga ni bora. Hii ndio tulitaka sisi. Sasa hivi kilichobaki wao waende kuongea sehemu moja tu. Wao wapo kwenye renki namba 5, sio namba 6, ndio kazi yao iliyobaki kuongea.
Sasa
Huku kwenye masuala ya ubingwa huu mwaka wa 4 mfululizo, na tunawaambia wafanya masiala tunaenda baki tubaki mara 10.
wakati hatujatoka kwako, mimi nataka nikusikilize na wewe kwa sababu wanasema timu zilikuwepo mbili kiwanjani, lakini Simba ni mtani wa jadi. Bahati nzuri mzee Masatu na yeye amefika, atatuchangia hapa, tumsikilize na yeye maoni yake. Naona ameguswa na kile ambacho ulikuwa unakizungumza na Soro. Kabla sijahama kwako kwenda kwa mzee Masatu, baadaye tutarudi kwa Chembela, wako wachangiaji wengi.
Sisi hatuna dabi na Simba.
Na Soro, ngoja kwanza. Nataka uwazungumzie Simba kwenye ubora wao kama timu ambayo ulikuwa unacheza nao jana, walikuwa bora maeneo gani kama Simba?
Mimi kama mimi sijaona ubora wa Simba jana. Kwa sababu Simba wamezidiwa kila kitu. Ubora huo unaupata wapi? Kuprocess mpira Yanga wameongoza.
Kupiga pasi Yanga wameongoza. Sawa. Kupiga mashuti golini Yanga ndio wameongoza. Sawa. On target Yanga ndio wameongoza. Kila kitu Yanga wamechukua. Sasa ubora huu umepatikana wapi?
Sawa, hawakufika kwenye mkutano na waandishi wa habari kwenye pre-match conference hawakufika. Lakini pia tuliona mpaka jana saa 6 ndipo ambapo timu kwenye ukurasa wao Simba walithibitisha kwamba watakuwepo Benjamin Mkapa, maana yake watashiriki. Hii iliwapa wakati mgumu hata mashabiki ambao walioko mikoani, wengine walikuwa wanahofia kwamba anaweza akaja kumbe akawa yale yale. Kwa matokeo yake watu walikuwa na wakati mgumu. Tukusikilize wewe kwa mara ya mwisho. Kwenye hiyo inaitwa mind game. Simba wamefanikiwa eneo gani?
Kwa hiyo mimi lile wanavyosema hawaji, mimi sijawa na pressure yote. Ndio maana mimi mapema kabisa saa 6 nilifika uwanja wa Benjamin. Sababu najua Simba hajawahi kugoma. Simba akigoma ukimnunulia chips na kuku anakuja. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi nilijua na kuku tu anakuja, hana shida.
Simba anakula chips na kuku.
Kwa hiyo mimi sijajua kama anagoma, mimi nilijua kabisa hawa si wanatuogopa. Kwa hiyo watatafuta visingizio vya kuongea, wanatuogopa, ila wakati ukifika watakuja. Na kweli wakati wamefika, wamekuja, wamechukua goli zao, wameondoka, wakajipange, wasubiri mwakani tuwapige tena, tuondoke. Sisi tunachoshukuru katika timu zilizodhaminiwa na GSM, Simba naye mojawapo ikiwemo. Kwa sababu katika zile timu zilizodhaminiwa GSM, wao walisema wametugea pointi 6-6. Kwa hiyo na Simba na wao wametugea pointi 6 goli 3. Kwa hiyo na wao tumewadhamini.
Ngoja kwanza, hapa kuna watu wengi sana pa station wanaokutazama Nasoro. Simba anadhaminiwa na GSM kivipi? Labda ifafanue kauli yako.
Ewa. Sasa kama kuna timu zimedhaminiwa na GSM zinawaachia Yanga, na Simba zinawaachia Yanga.
Kivipi?
Wewe unapigwa mara 5 mfululizo si unawaachia. Kwa hiyo na wao tumewadhamini. Simba sisi tumewadhamini kwa sababu Simba ndio tunawaongoza kuwafunga kuliko hizo timu. Si ushaelewa? Kwa hiyo Simba nao vile vile tumewadhamini. Simba ndio akademi yetu sisi. Tunaamua tukachukua mchezaji gani na tunaamua muda gani wa kuwafunga. Na ndio maana nikakwambia Simba kama mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa na ukiwa na majani unapopolewa. Hivyo labda nikuulize swali dogo tu. Wewe mkeo unamtongoza?
Bana, jana Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka wakati naama kwako alisema Yanga yeye alifuata makombe, na akasema Clatous Chota Chama kwamba alivyosema mwanzo kauli yake ya kwamba amekwenda Yanga kwa ajili ya kufuata vikombe, watu walimbeza na wakamcheka, lakini amethibitisha jana baada ya kuinyanyua ndoo.
Chama akachoka ukiwa. Chama alikuwa anakaa ukiwa kila siku anaona upande wa pili ndio ananyanyua kombe. Yeye hanyanyui kombe. Kaja huku kunyanyua kombe na kwenda kuweka historia. Kwa sababu anaenda kuweka historia, sisi tumechukua baki tubaki mara 4. Sawa? Kombe la ligi, na wasisahau tunaenda kuchukua tena baki tubaki mara 4 kombe ya CRDB.
Hebu nikusikia kwa mara ya mwisho wakati tunakwenda kwa mchangiaji mwingine. Ile kauli ya Yanga ya kwamba watauchukua ubingwa huu mara 10 mfululizo. Watu walisema endapo Yanga atauchukua ubingwa jana, huenda Simba akawa mteja jumla na tutarajia kwa misimu mitatu ijayo. Inawezekana ikawa kauli hii ina ukweli ndani yake.
Kwa sababu sisi tunasema tunaenda kuchukua baki tubaki mara 4, wanaongozwa na wauni. Kwa hiyo timu ikiongozwa na wauni huwezi kwenda kupata ubingwa.
Bwana watake radhi bwana.
Sasa nakwambia wauni kwa sababu kitu kimoja. Yanga walivyosema hatuchezi, watu wote walisema hatuchezi. Sio shabiki, sio nani. Ukimwona mtu alikuwa anasema anacheza, huyo sio shabiki wa Yanga. Na wala sio mwanachama wa Yanga. Yanga Afrika wote walikuwa na kauli moja. Hii mechi hii ya tarehe 20, wewe kama ulikuwa unasikiliza Simba, uongozi wanasema kivyao, hawa wapiga kelele wanasema kivyao.
Wapiga kelele kina nani?
Wapo wapiga kelele wao.
Mashabiki ni wengi hapa na Simba wapo pia.
Wapo wapiga kelele wao. Wapo. Na kuna wengine wanavaa makofia kama Yanga, kumbe mashabiki wao.
Haya, sasa mzee Chembela anakuambia wataje.
Si ushaelewa? Wapo wapiga kelele wao. Si ushaelewa?
Hadi mzee Masatu.
Wapo, si ndio hao hao. Sasa unaogopa kuongea?
Sawa, ngoja tuhamie kwa mzee Masatu. Mzee Masatu bwana, habari ya kuamka, lakini vipi hali? Sawa.